Bro, kwani kuna kuma ya bure? Sasa yeye mbona ndanganya anaenda kutoa pesa kwa bank na jana?
Hizi video vitu umenitumia. Wait, wacha nionyeshe. King Master ako na hata bank account. Nyinyi mko na vituko. Mnaweza jipanua aje guys? Ule King Master ukiona ako na hata bank account wewe. Wacha nionyeshe. This is vitu umenitumia. Hii mbona una meza hii? Eh? Hapa alikuwa wapi? Hapa Eh?
Protection. Airbnb.
So hapa ilikuwa Airbnb.
Airbnb.
Hii ni after kukutomba ama baada ya kutombe?
Eh.
Alitaka kutomba.
Sasa hapo ndio amekuwa amefika. Hapo ndio alikuwa amefika akalipa.
Ah.
Ndio tukateremka kuchukua chakula.
So hawa demu alikuacha?
Eh.
Aha.
Eh, huyu demu alienda.
Lakini Udemu alienda kuacha mkitombana. Award. Hata mimi naomba Universe Award jameni, award, thank you so much for supporting me. So shida ni nini? Unataka aje?
Alitumia pesa yangu ya dawa. Hizo dawa nikabuy pesa expensive sana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Oh, wait, nimeona video imetumiwa hapa.
24.
Wait a minute.
Ngoja.
Ngoja kidogo. Ni kama ilikuwa kwa hii ni nyani. Hizo nini umenitumia kwa hii namba? Nimetumia kwa hii namba. Kwa hii namba niko nayo.
Unaona 24, unaona hii 20
Wacha nikuweke big screen.
23rd.
23rd, eh. Hatukuoni poa. So mlipatana 23rd. Eh? Kesha.
Eh.
So what's happened? Alianza kukutomba aje?
Unisikii?
Tunakusikia, nakusikia sasa. Alianza aje? Can you tell a story what's happened? Unaelewa? Ndio tukuelewe. I think
Si, sasa mwanaume sasa tukaenda Airbnb tukaenda tukanunua chakula. Data yangu. Sina data. Wanisikia?
Fanya hivi. Wacha toka na kamera ndio utani. Wacha funga kamera ndio tutakuelewa poa. Funga kamera. Funga kamera.
Oh.
Eh?
Eh, nimefunga.
Aya, so explain. Yeah, tutakupata poa sasa, eh?
Wanisikia?
Eh, tunakusikia sasa.
Eh, sasa imekuwa hivyo tukaenda tukanunua tuka buy food, akabuy mizinga tatu.
Aha.
Kunywa hivyo. Alafu si tukadinyana CD, lakini sasa alitoa, so mi akaniambia atanitumia pesa nikanunue dawa kesho yake. Watu wa Airbnb wakakuja wakasema time imefika, wanafaa tutoke, ilikuwa ni saa 4.
Aha.
Akaniambia atanitumia do nimpe muda kiasi, anaenda kwa bank. So kumtumia text, sana naweza kutumia hiyo text, nilimtumia nikamuuliza umefika mahali ulikuwa unaenda, ndio nitumie do.
Nimeona nini zako zote sasa juu tuko kwa hii simu, tuko kwa hii simu.
Hakuwahi nijibu kabisa kabisa.
Aha. Na nimeona dawa ukuwa nao hapo. Dawa ni ya nini?
Eh,
Ni kwa ile video nimeona dawa.
Dawa si ni ile ya
Preps.
Eh, iko dawa na meza. Eh,
Unameza dawa ya nini?
sijui sasa ya mtu
Eh?
kujiprotect, like I don't know him that much.
So uko sure nikileta King Master hapa atakujua?
Lakini niko karibu kumalizia. Kujiprotect.
Hebu acha nipigie King Master.
Muulize, simlete.
Haya.
Jochiende madongo gi matindo mawacho ni mondo hello, no, antiere ayalo ang na go ang na mak simu bang'e. Jochiende madongo gi matindo makelo richo kuom nyithindi, makelo dhier kuom nyithindi, makelo chandruok kuom nyithindi, atieko gi Yesu. Ngoja kidogo, nitasika hiyo simu, nitasika. Sika wacha watiek yalo, watiek yalo. Awacho ni jochiende maricho matindo.
King Master.
Eh, niambie.
Kuna huyu dem ana complain ulimtomba bila CD Mombasa.
Ambia ongea akishamaliza aende defamation. Me, I don't have to explain myself.
Aende?
Si ako na evidence, kama kuna evidence sawa, mwambie aji-explain.
Ah.
Wale hapo huyu ni kula amemlipa, me I don't care about that. So let her talk.
So we au kumtomba Mombasa?
Mimi nitombe lele aje.
Ni lele. Eh. King Master au kutomba udem bila CD.
Sasa alijuaje mimi ni lele?
Mbona ulitoa
Alijuaje mimi ni lele?
Mbona ulitoa CD King Master?
Alijuaje mimi ni lele?
King Master. Mbona ulitoa CD? So nani uko na evidence to prove ulimit na King Master?
Na sasa hizo nimekutumia hizo ni gani?
Hebu acha let me check. Wacha nitume kwa hii simu nionyeshe watu. Let me send kwa hii phone saa hii dakika hii. Guys, I'm going
Yeye alijuaje mimi ni lele?
Eh?
How did you know that mimi ni lele?
Ati?
Alijuaje mimi ni lele?
Si amesema wewe ni lele.
Alijuaje mimi ni lele? Swali yangu ni je, so ina nikutana ndiye akajua mimi ni lele ma?
So time alikuwa ananinia mulelewana na kunini? Umejua tunataka clear evidence. Wacha nikutume, wacha ni forward kwa hii simu nionyeshe watu.
Okay.
Do you have any chat with him?
Evidence
Uko na any chat with him?
Chat Nilimuuliza tu, nilimuuliza ushafika wa umefika, wacha nikunini.
Eh?
No, sina chat lakini nilimuuliza juu usubuhi yake 24th.
Ulimuuliza?
Wacha nikutubie. Nilimuuliza je, umefika poa vipi sasa? Hakunijibu.
Ulimuuliza umefika poa vipi sasa?
Umefika poa huko, yani as in huko sikuwa na
So wait a minute, time before mudinyane.
Hakunijibu.
Before mudinyane mulelewana mnalipwa. Unalipwa.
Eh, bro. Kwani kuna kumea bure? Sasa yeye mbona ndanganya anaenda kutoa pesa kwa bank na jana?
Hizi video vitu umenitumia. Wait, wacha nionyeshe. King Master ako na hata bank account. Nyinyi mko na vituko. Mnaweza jipanua aje guys? Ule King Master ukiona ako na hata bank account wewe. Wacha nionyeshe. This is vitu umenitumia. Hii mbona una meza hii? Eh? Hapa alikuwa wapi? Hapa Eh?
Protection. Airbnb.
So hapa ilikuwa Airbnb.
Airbnb.
Hii ni after kukutomba ama baada ya kutombe?
Eh.
Alitaka kutomba.
Sasa hapo ndio amekuwa amefika. Hapo ndio alikuwa amefika akalipa.
Ah.
Ndio tukateremka kuchukua chakula.
So hawa demu alikuacha?
Eh.
Aha.
Eh, huyu dem alienda.
Lakini Udem alienda kuacha mkitombana. Award. Hata mimi naomba Universe Award jameni, award, award, thank you so much for supporting me. So shida ni nini? Unataka aje?
Nitumie pesa yangu ya dawa. Hizo dawa nikabuy pesa, pesa expensive sana, 3000.
Eh? So King Master kutumie pesa ununue dawa.
Nitumie hizo do ya dawa niende nikabuy expensive jengo nenda kwa bank. Ah, sio dawa sasa mpaka ili ninunue kwa sababu juu ya hiyo protection, you get.
Hebu acha niite people like Chicha wakuulize swali kwa maybe mimi ndio sikuelewi. Chicha, nimeona Chicha hapa.
Sawa.
Haya. So nimekule Chicha, mambo.
King nani Masafi.
Unaelewa kwa mambo ni mingi.
Hii evidence amekuonyesha, hii amekuamuliza umefika wapi, ni kumaanisha after kushafinyana, kuna ile mtu unauliza mtu ulifika salama. Unajua pia wanaume ukishaonja utakange hata kujibu message juu wewe ulishamaliza haja yako. So ni kuna ingine amekutumia apart from hiyo, amekutumia hiyo ya kumuuliza umefika wapi.
Amenitumia ile umefika wapi Na hiyo video wamechukua together. Na kuna video nimetumiwa King Master akijiviari kwa kitanda. Akilala kwa kitanda kuna hii.
Mama.
Let me say King Master akikuwa kwa kitanda kinyasa kwa kitanda. Ngoja hii. Lakini si kuna hii hapa.
Masafi.
Hii hapo ulirogwa.
Wewe na lakini hebu nikuulize, mbona uulize huyu msichana eti wewe ukiona King Master ni mtu anafaa kukua hata na bank account?
Haya. Ni uongo, nimekuuliza si uongo. Yeye akiona msichana ni mtu anaweza kuwa na bank account kweli.
Kichwa kitaniua.
Haya, so nani Keisha. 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 King Master amesema hataki kukuja.
You know kweli bali tutapatana na yeye itakuwa ni vumbi.
Safi.
Achana na yeye. Unaona vijana yeye anasema atakutana na Kolo. The next time the guy will come in Mombasa atajua vumbi. Mimi mwenyewe nitamfunga.
Ah. So mbona alitoa CD? Mbona alitoa CD? Ulistuka ametoa utamu ile CD. Eh?
Atoka aende mahali kuna network vizuri.
Kesha. Kesha, your network is bad, very bad. Guys, umejua ya so umejua si huu ni nani alisema, si alisema King Master Jennifer alipea King Master kaswende. Eh? Chicha.
Eh.
Si nani Cindy alisema jana Jennifer alipea King Master kaswende.
Alisema hivyo eti Jennifer alimpea na Jennifer akiulizwa anakataa.
Jennifer, are you aware ulipea King Master kaswende? Ni Cindy alisema jana, not me.
Are you aware?
Jennifer, are you aware ulipea King Master kaswende?
Sijawahi jua na ilipeaniwa wapi kwani? Alafu hebu rudisha huyo msichana, kuna maswali hakuna mtu naongelea, lakini kuna maswali nataka nimuulize. Si chai ni ya kila mtu, mbona huyo msichana sasa ndiye analeta hii story? Na King alikuwa sijui lini Mombasa, sahii mbona ndo analeta hii story sahii?
Ndio nataka kuuliza
Alafu kitu ya pili, preps zinatokaje 8000? Preps ni free.
Mali safi, idwa wacho no anyisi maler.
Mbona anadanganya?
Nilikuwa nimecost King akaanza kunipigia story sijui maperfume, akaniambia we, mia watu nilikosana nao siku hizi siwezi enda huko. Nilikuwa nakula huyo Jennifer. Jennifer akanipea kaswende, nilihara wiki mzima. Nikaenda alikuwa ananiambia na Kijaluo. Nikaenda nikajitibu, ati yeye hawezi rudi huko tena.
Nani anamtaka?
Lakini Jennifer, mbona usikumbuke?
Jennifer, ngoja Malisafi.
Hebu nikuulize we, hii chai ilikuwa yangu, hii chai ilikuwa yangu.
Mbona Jennifer unatetea King Master?
Mali safi unanitafutianga machai 24/7. Hii chai mwenye alikuwa banda hapa ni Keisha ama ni Jennifer?
Jennifer anakuuliza wewe, Pepsi nikienda kununua kwa chemist ni 3000.
Unajua inafika King Master.
Unasema ni free, ni free inategemea ilikuwa ni lini. Ilikuwa like on a Friday, Saturday, Sunday. Ikifika Monday 3 day, hiyo 72 hours imeisha. Ama unajaribu kumaanisha nini? Did I say 8000?
Kwani tangu utombwe na wewe ni mtu mkubwa, nimeona mpaka matiti zimesak au kujua kondomu ilitoka.
Ah, nimekuuliza, did I say 8000? Wewe ni kwa wife yangu sasa, tulia, kuna wivu tu nimekukulia,
Mbona leo unatetea, mbona Jennifer unatetea King Master leo?
Umesema chai ni ya kila mtu ikuja kwa TikTok chai tunaweka chumvi.
tulia.
Ya huyu ikikuja tu, hakuna kutetea unatetea unatetea.
Sasa wewe mbona unakasirika? Nimekukulia, tulia. Sasa ni nini hasira?
Mimi Jennifer, mimi niko na bwana yangu.
Kuna mimi nimekuuliza 8000, nimesema kitu kama hiyo ama wewe ndio umekuja nayo? Mimi siletee ujinga. Nimekukulia, nimekugongea, sasa utafanya nini?
Sasa wewe umekosa 3K lakini unaweza kujianika.
Kumanyoko.
Umeongea Jennifer.
Nike ya kumamako au zama trike gani unaniambia?
Unakosa 3000.
3000 gani nimekosa na nimenunua, kwani hiyo utakosa kwa screen hapo?
Anzia na dawa za kaswende. Anzia na dawa za kaswende, wachana za preps.
Mbona kuuliza kaswende tuko nayo mimi na wewe, unaniambia hii gasia hii, unaniambia nini? 3000 nimekosa na hiyo ni dawa nimenunua.
Anzia na dawa za kaswende. Wachana na dawa za ukimwi kwanza. Kaswende ndio uko nayo uko kwa mwili kwanza.
Jennifer, wewe uko serious ulisema King Master Kaswende?
Ndio hiyo naanza na hiyo ya kaswende, alafu nianza na hiyo alafu nikaanza kaswende, unaniambia nini? Mbona una hasira? Una uchungu gani?
Mali safi, mali safi.
Eh?
Nashangaa leo Jennifer anatetea King Master.
Kumanyoko.
Eh,
Acha nikwambie chicha.
Serious.
Acha nikwambie chicha. Hii chai tumesema kwa Tito, tumetoka kusema kwa sahi.
Mali safi, kuna mali nimesema 8000.
Hakuna kuongelea mtu. Ni chai
Aya, so
Nimesema do.
ikikuja kwa Cindy akinikanyanga na nikanyanga.
Jennifer,
Mali
Tukienda kwa Cindy
Jennifer, ulikuwa unataka Jennifer, hebu ngojeni.
safi, kuna mali nimesema do kweli?
Jennifer, ulikuwa unataka kuuliza huyu msichana nini?
Kama amemeza dawa za kaswende kwanza.
Si ulisema unataka kumuuliza huyu msichana kazi swali. Aksa.
Oh, nilikuwa nataka kumuuliza by the way, nilikuwa nimekuja hapa kumuuliza swali, hata sikuwa nimekuja jia. Hata Cindy ndo ameleta stori zangu hapa za uongo.
Aha.
So nilikuwa nataka kumuuliza, hebu nikuulize Keisha, King alikuwa Mombasa lini? Na ametoka
Achana na mimi, kama hujui alikuwa lini, sasa unaniuliza swali gani?
ametoka siku ngapi tangu akuje Mombasa?
Wacha niulize na wenye wanajua.
Na sasa kitu ya pili, Malisafi, mbona hii chai sahii ndio imekuja sahii leo?
Ndio muulize.
Kwani tangu hiyo siku zote King tangu alitoka Mombasa sahii ndio amekuja alitombwa?
Na yeye akigongea so, nini?
Mguu kidogo ivunjike.
Leo
Wewe acha
ndiye amekumbuka Malisafi alitombwa. Jaba. Bwana, mkikosa chakula mwacheni kuleta vitu za ujinga.
Ah, ah, udem au udem amesema King Master alimtomba Mombasa.
Sasa kama ni jaba, it's your business, not my business.
Hata kama Kimata ni adui yangu, hata kama ni adui yangu, kuna vitu zingine hazi make sense nani zikikuja kwa TikTok.
Usifanye kitu haitafuti.
Ai Mungu.
Ah.
Kama zimake sense, hiyo ni shida yako juu wewe nilikuwa naye takataka hii. Wewe ushakula pande yako imemalizika na wacha niendelee.
Hata ya mimami, ya mimami, hebu kuja uongelee bwana yako. Ya mimami kuja hapa juu uongelee bwana yako.
Unaniambia nini?
Mali safi, shida iko wapi? Hebu acha udema aanze kutuelezea.
Aya, auka, hebu uliza Keisha maswali.
Keisha.
Mimi hata nimeshindwa. Keisha, talk to Auka.
Thank you so much Keisha. Keisha, naitwa Askofu ama Jajauka, and now if you allow me I want to cross examine the complainant. Mr. President, should I proceed?
Ah, proceed.
Thank you, sir. Hi Keisha, how are you?
Guys, everyone send her roses. Uh-huh.
Haya Uka, how are you?
I'm good. What's going on?
Actually nothing much. Ni tu ni huyu jamaa ndiye alikuja huko Mombasa on 23rd.
Ndio.
We met on 23rd.
Ndio.
Yeah.
23rd February.
Yes.
Aha, mlikutana 23rd. Do you have any proof to confirm your allegations wewe na King kukutana?
Ah, proof niko nayo wakipiga content King Master akitaka
Yeah, I have proof. Even Pesh ni proof.
Pesh.
Pesh hapa ni proof.
Pesh ni proof.
Aya, au kuna proof hii King Master wakipiga picha na hao waki nini?
Yes, sir.
In the proof wakidance. King Master ni huyo, ni huyo ndio dem.
Mtukufu Rais, naomba Mtukufu Rais, naomba uende kwa big screen ndio tuone vizuri.
Aya. Sasa nikuonyeshe big. Hebu muniweke big screen, mtu anajiweka aje? Mbona sisi jiondoa? Hebu muniweke big screen. Mtu anaweza niweka big screen.
Unajifinya ni kama unataka ile place ya kamera alafu kuna
Oh, ndio. Alafu naenda
Kuna dot zingine tatu hivi. So si kuna place imeandikwa expand.
Expand, ngoja.
Unaji expand.
Expand. Wait. Eh, msioni auka. But nini iko prove iko walitumia nini hii? Umeona hii?
So Keisha, hapa ilikuwa wapi? Hii nyumba ni kwa nani?
Airbnb. Thank
Nani alibook hii? Hey, ukimute unabo jameni. Talk, unmute ujibu maswali.
Nani unmute?
Hii Airbnb nani alibook, nani akaita nani? Hebu tuele, like mlikutana kwa hiyo Airbnb kivipi?
Sijui inaitwa huyu msana ako mbaya.
Okay, alikuwa kwa life yake ndiye akaniambia ama itabasi itabidi ninunue data basi juu wifi ni kama inakwama. Unisikii?
Ah, endelea tu, tunakusikia sasa.
Tunakusikia.
Tunakusikia.
Alikuwa live akaniambia mali yuko Nyali iko too congested, watu hawezi enda wengi, nimtafutie Airbnb.
Aha.
Ndio nikatafuta, akaja akalipa.
Aha. Ongea.
Si venye alilipa akalipa, kulipa tukapika, tukateremka chini tukanunua kununua food na drinks. Nikaanza kupika, alikuwa ako bedroom.
Ilikuwa mzinga gani?
Wacha ninunue data nikuje. Juu wifi na
Ah, wifi ina hang. Aya, sasa nunua data. Tulitoka hapa ya kwanza ulisema unaenda kununua data. Eh? Nani Keisha?
Si kwenda kununua nikaona wifi tena inafanya hata sijui shida.
Eh.
Wifi yako iko sawa. Juu ingekuwa ingekuwa shida
Tunakusikiza. Wewe explain.
Okay, sawa niulize.
tungekuwa tunaona vitu za red red hivi.
Eh, aya, wauka muulize.
Ilikuwa mzinga gani Keisha?
Ilikuwa ni Viceroy.
Mbili.
Viceroy na KC Ginger. Then later akaongeza KC Ginger ingine mbili ikakuwa ni nne.
Je,
Hii ni uongo.
mlinunua chesa?
Sio uongo.
Mlinunua chesa?
Mizinga mbili, KC na Viceroy.
Mbili tulikunywa mbili hapo mbili tukakunywa nusu. Guys, uangalie hiyo video nani Mali Safi, angalia hiyo video uone kama nini hakuna nini hapo.
Mlitumia
Uangalie hiyo video uone kama kuna nini Viceroy na nini.
Na mulikuwa wangapi kwa hii kukunywa hii pombe yote? How many of you?
At first we were mimi na yeye, lakini yeye akunywi pombe.
Ah.
So Keisha, mlitumia chesa?
Tu maji. Soda.
Chesa gani mlitumia? Chesa.
Chesa ilikuwa ni Coca-Cola.
Coca-Cola. Aya, apart from hii video yenye Malisafi ameonyesha hapa, what other proof do you have mlikuwa pamoja na King Mas? Juu hata mimi na wewe tunaweza kutana tupige video. Apart from hii video yenye Malisafi ameonyesha, do you have any other thing to prove mlikuwa na King Master?
Ya, nimemtumia video tata, anaweza jiweka hapa kwa big screen uone. Si video moja tu nimemtumia kadhaa.
Ndio umenitumia, ingine umenitumia Mwingine amenitumia ukiwa bedroom.
Anaweza jiweka hapa kwa big screen.
King Master akiwa bedroom na kinyasa ya black na vest.
Ah, Malisafi play, mtukufu rais play.
Na ni kama hii ni kama walikuwa kwa live. See this one ni kama mlikuwa kwa live.
Hebu ona,
Ni kama mlikuwa kwa live fulani. Eh? Siko anaweza jiweka aje kwa
Kwa live hakuna Mali Safi, kwa live hakuna mtu anaweza kubali kuchama kuingia na mrembo. So hiyo toa kwanza.
Wait, ngoja. Wacha nijaribu kujipanulia.
Keisha, do you have any chats? King Master akikuchat, like mkichat pamoja?
Ilikuwa ni call.
Haya. Ndio hii. Hii ndio video niko nayo. King Master ndio huyo akilala.
Achezesha, chezesha tuone. Flip camera ndio tuone vizuri.
Nimeflip mzuri sana. So it's like King Master alikuwa hapa na kinyasa. Hiyo jikoni walisapika mboga iko chafu hivyo. And then nani alipika? Viceroy ndio hiyo. Kuna pombe ziko hapo by the way. Ngoja.
So, au ni watu wako kwa guest ama hiyo ni live?
So watu wako kwa guest ndio maana nasema. So umeona hii? King Master alikuwa hapo na kinyasa wa akisatoomba. Hapa usatombwa ama bado? Keisha. Keisha. Hapa King Master
Unanisikia?
So alikuwa na relax.
Nikamwambia nikulete soda.
Nakwambia ni mbaya.
Alikwambia ulete soda.
Malisafi, angalia hiyo kitanda vizuri, haikuwa imetumika.
Tusikie,
Hiyo kitanda angalieni vizuri, haikuwa imetumika.
Muja hizi kitanda ya BNB wanakunja sana, so ukinini uwezi hata ukidinyana aje haisi nini, haisi toka, haisi
Toki alafu una spread.
Uli spread.
Alafu unaweza spread kiasi hata ukiangalia clearly. Just take a look of that video.
So hii King Master alitaka kutomba hapa.
Before kuja hapa uni judge, angalia hiyo video vizuri.
So hapa King Master, okay, I want you to agree with me. Hapa King Master alitaka kutomba. Eh? Haya, let me play the video.
Ndio.
Na King Master mguu yake meusi aje. Haya. Ah, nguo ilikuwa chini. Hiyo ni chupi yako. Nimeona nguo chini kwa bei nini? Kwani hiyo ni suruali yako? Nimeona
Ah, ilikuwa tu ni nguo.
Ilikuwa nguo yako. Kuna nguo hii imekaa chupi.
Hiyo ni kiatu.
Ah, hii ni kiatu. Kuna chupi Nimeona kitu kama chupi kwa floor, ngoja.
Hiyo ni kiatu.
Mbona ukisa toba unaacha chupi kwa floor?
Malisafi, hiyo video inasema tarehe ngapi? Ama haina date?
Ah. Hii video nimetumiwa leo, amenitumia leo kwangu. Kwangu ndio inasema tarehe 17th. Video
Madawa. Hizo ni madawa ama hizo ni nini?
Hizo ni nini hizo?
Yeah, so Anasema madawa. Umeona?
Hebu weka hizo madawa kwanza tuelezee hapa.
Nimeona amepewa warning.
Aya, kisha hizo ni dawa za nini?
Hizo ni peps.
Peps.
Eh.
Peps ni nini?
So, Pep.
Prep ama ni pep?
Kuna preps na kuna peps. There's a big difference.
So,
Kuna preps na peps. So peps kwa sababu we went ahead and did it. So wenye alimremove CD na kaenda hakuniongelesha, kesho yake nikamtumia text, ndio aliniambia naenda, akifika kwa bank ataniambia. So mimi nikamuexcuse, mimi nikakuja.
Aya, sasa Umesema ulimtumia text, hiyo text forwardia Mali Safi.
Umesema forwardia hiyo text?
Amesema kesho yake akamtumia text. Mali Safi akutumia hiyo text.
Na ikuwe na date, ikuwe na date hapo juu. Uscreenshot ikuwe na date hapo juu.
Screenshot, Screenshot hiyo date hiyo kwanza.
Sawa.
Sasa hapo ndio tunaendelea sasa. Asante.
Ah.
Aya, Calvo je, Calvo anasema hiyo siku alikuwa, unajua Calvo Janeko ako hapo kwa comment section.
Calvo gani?
Huyu amesema
Calvo hebu panda alituma guest, moderator kupandishe.
Uliza hata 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 uliza hata Pesh ndio huyo hapo uliza.
Pesh. Huyu ni ule pesa alituma na Big Daddy ama nani? Ni yeye. Pesh.
Mbwa hii ni nini?
Ah, lazima nifike example.
Ni nini?
Unajua huyu msichana?
Hata mimi sijui.
Oye,
I don't think
Umjui?
Na anasema we ni evidence. We ni witness.
Namjua huyu dem, hata sijaimuona. Mbona ni kama anadanganya ama anamaanisha?
Ebo nani, hebu fungua la video uone kama pesa anakujua. Wacha ni kuinvite, wacha nikupanue. Uone.
Hebu
Haya, hebu fungua video.
In the meantime,
Nani Keisha?
Keisha.
Fungua video.
In the Aha, endelea.
Life yako na King Master.
Nakusikia Eliza.
Tulikuja kwa life yako na King Master though hata kama umesahau ni sawa, lakini King Mali Safi nishakutumia.
Ah, nimemkumbuka.
Na date, nime screenshot.
Ni wale mlikuja mko Mombasa.
Eh. Eh, okay.
Mali Safi screenshot.
Nimekutumia kwa WhatsApp.
Yes.
Auka amenitumia, nimepiga picha juu ametumia kwa hii simu natumia. The message it was 24th of February 2026.
Ndio. Ndio.
Akauliza King Master, umefika poa au umefika poa huko ni umefika poa huko ni Keisha. Kwani hakukuwa na namba?
Ni Kisha Juu ya WhatsApp.
Eh?
The number alikuwa anapiga naye ni Airtel. Na wacha ni screenshot nikutumie. So ya WhatsApp.
Oh, King Master anaongea na Airtel sasa.
Nakwambia aje namba ambayo alikuwa amepiga nayo WhatsApp hapo amesave some Airtel. So nikamtumia na hiyo, yani nikamkumbusha aje ni Kisha, yani ndiye ajue yani swela.
Oh, so alikuwa anakupigana na Airtel.
Yeah, thank you.
Aya. Au ukaendelea.
Yani umefika umefika poa ama Kisha.
President. Weka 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 jipanue na umalize. Juu amesema alimtext kama nini nini. Hiyo ndio part tunataka tuone.
Wacha nijipanue.
Nimesema nilimtext umefika on 24th.
Hiyo tu.
Najipanua aje? Guys, hebu mnipanue.
Lakini auka. Unajua mlisema chai ni chai. Tunaenda hivi miambo tunazunguka. Huyu angekuwa anadanganya King Master si angekuwa hapa juu.
Yeah.
King Master angekuwa hapa juu. Ndio maana tunashinda tukizunguka hapa juu.
Mali Safi, King Master alijibu aje?
Amesema Amesema hataki, amesema huyu msichana ni lele.
Hajataki, hana kazi yake.
Alimtomba aje?
Na
Mali Safi, ngoja nikuelezee.
Msichana ni lele alimtomba aje?
Ni kama nimemkumbuka. Mali Safi, ngoja. Hao walikuwa kwa nini? Ilikuwa sijui ni BNB ama sijui ilikuwa ni room wapi, I don't understand. Walikuwa madem kama watatu hivi na mmoja alikuwa na ni kama ndiye alikuwa anaita mademu wakuja wadinywe na King Master. Alikuwa anawapatia. Sasa sijui huyu ndiye alikuwa anawapatia ama huyu ndiye alikuwa anapeanwa. Juu sijamuona sura but walikuwa kwa live, walijoin live yangu by the way, it's true. But kesi ni gani? Unajua sielewi ni King Master amepiga mtu.
Okay, so msichana unataka aje? Hebu tuambie.
Oe, Malisafi, mnaweza ongea kidogo?
Aya, ongea Calvo.
Mko aje?
Tuko poa.
Hebu nimuulize huyu dem tu swali moja, si kwa ubaya. Keisha, unaishi wapi?
Feel free. Naishi Mombasa.
Mombasa wapi?
Wewe unakuja kuuliza maswali umesema ulikuwa na huyu hiyo siku takataka hii.
Ah, Wajua, sikiza kwanza Mali Safi.
Eh?
Wajua kama anasema ukweli nitajua because hiyo siku
Hello, sasa. Nani alikutomba yuko hapa kwa guest? Nimeona message. Umeniandikia message ati mtu alikutomba hapa hapa kwa guest. Aya.
Unasikia Mali Safi? Unajua ni sababu gani nauliza huyu dem hivyo? Kwa sababu hiyo siku King Master akija hapa Mombasa, mimi ndio nilikuwa the first person kukam kwangu, unaona?
Aha.
Mimi ndo nilienda nikamchukua, ikawa nilikuwa naenda job, akaniambia anaenda place ingine, unaona? So kana nataka kujua kama huyu dem ni hiyo place King Master alikuwa anasema ama ni story ingine tofauti, unaona?
Haya, wacha jibu.
Yeah.
Bro, hizi danganya hizo proof 23 tulikutana 20 one 23 tulikutana na King Master, tukalala kwa 24th. So from 24th maybe alikuja sijui, but that's it. Hata ukiangalia hiyo video sure, kwani mimi naweza fanya Photoshop?
Ulilala naye 23?
Walikuwa Nyali. Hebu muulize walikuwa Nyali. Si mlikuwa Nyali? Mlikuwa Mombasa side gani?
No, we are in Bamburi Airbnb.
Bansi.
So King Master, hii story nani
Bamburi Airbnb.
Eh.
So Kimasa dhani kama support ya BBC ya Nyali walikuwa Bamburi ama Mtwapa.
No.
Sasa alinidanganya, aliniambia wako Nyali.
Hi, Mali.
Ah, King Master ni wa Baburi. Ameenda.
Keisha. Wacha turudi kwa client. Keisha.
Oh, Jackie, thank you.
Yeah.
Keisha. So why are we here?
Naam.
Unataka tukusaidie vipi sasa? Haya, mlikutana.
Nimesikia vibaya as a man anapiga kifua anaambia Kolo like nimekugongea, wakati yeye alifanya damage, amefanya damage huku huku kwa ground ya Mombasa.
So,
And sasa kama ni hivyo basi anilipe kuma yangu nalipe hizo, ha?
Ngoja. Umesema amefanya damage. What is the damage? Na wewe ndio ulitafuta Airbnb mkakutana. What is the damage?
No, nilitafuta yeye akalipa, aliniambia nitafute for heaven's sake.
So we kwenda kutafuta Airbnb ulikuwa unatembea ama ulikuwa unatafuta online?
Actually juu si mbali, nilitembea hapo karibu na barabara, si mbali search.
Kwa huyu demu amesema before ufike anataka pesa yake yenye alitumia 8,000 kununua madawa.
Ah?
No, get me right. Auka,
Yeah.
I want this guy to get me right.
Okay.
Sinaona dawa nimenunua, dawa nimenunua kwa chemist.
Moderator, pandisa ya mimami. Moderator, kali pandisa ya mimami. Pandisa ya mimami guys, moderator ya mimami kama
Tume Rose tumuone.
Nani? Ya mimami tuma Rose tukuone.
So Keisha, how much was the damage?
Basi nimenunua kwa chemist 3K.
So kuma okay, umesema King Master alitomba kuma.
Yeah.
Kuma unauza pesa ngapi? Uko unauza pesa ngapi? Tufanye hesabu. Eh?
Ah, sasa juu tulielewana tutakuwa kama girlfriend na boyfriend.
Eh.
Sasa juu sasa fanye hivyo kama girlfriend na boyfriend, nilipe kuma yangu na nilipe pesa ya dawa.
Did you have fun?
Dawa nilinunua kwa chemistry. Hata naweza kukwambia
Nauliza, did you enjoy?
no, wasn't that much, much good.
Teacher mute.
Chicha, hebu mute.
And I'm saying haikuwa that much good.
Eh.
So nini haukupenda na mchezo?
Kwani Haikuwa that
Okay.
Ah, that guy is so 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 hard.
Si maybe alikuwa mlevi.
Sio usema alisema yeye alilewa King Master alikunywa tu maji.
Alifanya style ulifanya style ya Yesu ama?
Kwani ukilewa huwezi jua kama umedinywa? Sorry ni je, ukilewa huwezi jua kama umedinywa. Hizo zingine unaweza sahau, lakini kudinywa huwezi sahau kwa sababu ni body reaction.
Aya, ya mimami, wacha tufanye ya mimami ya mimami mambo.
Poa poa. Kisha hiyo siku ulishinda live ukipika pia. By the way, kisha tulikuwa kwa live ya nani ya King Master. Mimi ndio nikamwambia King Master uko Mombasa akutafute na ukamtumia namba hapo hivyo saa hiyo hiyo mlijuana saa hiyo hiyo. And you were so eager, you were so eager kwenda kummeet.
Na akakulwa hiyo hiyo, we. Okay.
Na nashindwa hiyo siku yenye anasema alikulwa, King Master alikuwa amejifungia kwa bedroom the whole time. Ni uongo kisha? Kisha alikuwa kwa live yake.
Hakujifunga, alisema anaongea kwa bedroom.
Wewe ndo uliniambia kwa kabisa kwa live yako.
Alisema anaongea na simu. Yeah, I told you that kwa sababu
Kwani alikuwa anaongea kwa simu 2 ama 3 hours? Juu all that live akutoka kwa hiyo live, akutokea kwa hiyo live yako. Ulisema tu ako huko. Ukasema wacha niende.
Ya mimami, first of all fa ulize Keisha alitombwa saa ngapi? That is first of all.
Ndio hiyo nataka kumuuliza juu alishinda live na walishinda wakikunywa mpaka saa 10. It was 4 in the morning.
Aya, ulitombwa saa ngapi?
Happen.
Yeah.
Yeah, I mean shit happen, okay?
Sit hapa tunakuuliza ulitombwa saa ngapi?
Uongo unataka kuharibia tu King Master jina.
2 minutes man.
Sasa mimi how?
Ulitombwa saa ngapi?
Eh, ilikuwa saa ngapi na mlikuwa walevi chakari hiyo saa asubuhi?
How did you know that I was that drunk?
Hata si nilikuwa kwa live yako. Alafu hiyo asubuhi venye uliamka the following day ulifungua live ukasema mko na hangover, mko na hangover hata mjaweza kufanya anything, mjaenda hata sijui mlienda wapi nao mademu mlikuwa nao. Ulitombwa saa ngapi?
Keisha,
Yami.
Ulitopwa saa ngapi na ulijuaje ulitopwa?
Nifikira danganya ni sawa. Guy, mimi si mwenda wazimu au mali safi. You know what? Kama mtaki kuniamini ni sawa. Let's just drop the thing basi.
Shida ni umesema wewe umekuja kwa sababu ya Collins, kumaanisha ajenda yako ni juu Collins amekuwa attacked ndio umekuja hapa.
It is a lie. Ni kuharibia King Master jina.
Keisha,
Cheprot. Cheprot,
let's be honest.
tunaingia kwako saa hii saa hii. Wewe Cheprot pia ako na maneno ya kusema ehe. Keisha. So hii chai tumalizaje chicha? Tunaenda kwa another topic.
Hii chai ni null and void.
Ndufia.
Kwa sababu huyu amesema kama ni vile aliona Collins akikuwa attack na King Master akipiga kifua, kwa hivyo haja yake ni kukuja tu kulipishia.
Ndufia.
Kwa hivyo hii haiko.
Haiko.
Hebu acha nimuulize swali mali safi.
Mbona leo? Why today?
Ngoja. Keisha, tukiwa live hiyo siku.
Kama unaamini ni sawa, whatever, whatever.
Ngoja Keisha, tukiwa hiyo live hiyo siku ulisema, ngoja nikuulize swali.
Wacha niende maneno yote ananielewa.
Ulisema King Master amekataa hao mademu wote, hataki mtu, ameenda kujifungia kwa bedroom. Unakumbuka ukiniambia hivyo?
Exactly. Pesha aliniambia the same thing.
Hata ulikuwa unamlazimisha King Master nakimbia. Ni kama I think hakupenda mtu. Wewe ndo ukaniambia Pesh, huyu King Master ako aje? Nimemletea mademu hapa, hataki hata mtu yoyote. So sijui tufanye nini. King Master akakimbia akaenda kujifungia kwa bedroom. So wewe ulidinywa lini?
Kama yangu game over.
I think So story yako is null and void and allowed me to drop you. Enda kause kuma Mombasa. Aya. So the story yako is null and void. King Master is innocent by Kwasai. And the story of Nani is null and void. There is no clear evidence to prove King Master ametomba Kuma in Mombasa. So story ya huyu msichana is null and void. Aya, Askofu Auka, unaweza semaje before to step to another story?
The complainant has failed to prove beyond reasonable doubt to this court that such a thing occurred or happened on 24th February 2026. We are giving a chance to go and collect evidence, and once she gathers substantive evidence, the court will have a sit down and will review her case again. I thank you, my
Aya, so guys, ladies and gentlemen, I have a new mgeni mgepe mpya hapa amesema anataka kufunguka.
Forex, hii sio forex. Hii sio forex. Ni mtu achukue chapa and home. Courtesy of Maina wa Mombatha. Na hata sijaona watu 100 wamemfollow. Maina wa Mombatha ako hapa. Ukijishindia mbaba, ukijishindia sponsor, ukijishindia mwenye atakuwa wa maisha yako, nimesema kujia sahi. Courtesy of him 5000. Wacha ni hesabu mkiona. 1 2 3 4 5. Ndio hizi. Nimesema Utawala. Utawala. Wacha niko fourth year ama fourth floor. I'm not your dad for that. Mi nimesema ukuje saa hii. Beat and Bubbles. Useme una watch live na umekuja 1000. Ndio hiyo yako unaenda nayo. Sio forex. Ni Naivas Utawala. Ukipanda juu tu kuna Beats and Bubbles. Tulia.
Pick and go.
You just pick and go. Who is ready? Windows. Mmeshindwa.
Wachane na forex. Ai, Charity unatoka Westlands saa ngapi? Nauliza, umeshindwa. Hata wenye wanatuwatch kwa klabu, bora unatuwatch, we kujia. Endelea ukawa ni wewe. Hebu follow my number. Follow my number. He has sponsored five kids wanaenda university. Wewe kujia thao yako. Ukiconnect na yeye akusikize sawa, asiposikiza si shauri yangu. Yami mami in the house. Wachana na wewe, si ufike hapa. So far hakuna mtu amefika, hata mnaona hakuna mtu amefika. Mmeshindwa kuja chukua hii thao, mwingine akujie hii,
Ifike 10.
Mwingine akujie hii, ifike 10. Amesema ifike 10. Mwingine akujie hii, wengine kwa simu sai. Mko ready? It is here. Bora you are watching me, come. Pole Maina wa Mubadha. Hii ndio real. Haya ni Utawala Beats and Bubbles. No gender whatever. Kama ni wanaume watano wamefika, wanafika. Ukuje. Haya. Watu 600 mmefollow watu 132. Utaangukia sponsor hapa na utaki. Nimesema mfollow huyu ndiye ametoa zote. Kuja useme yes I'm watching you. Na ndio huyu mimi nikupee. Amfiki. Weka pipeline. I'm watching you. From where? Auko kwa hii meza. Fika hapa sahi nikupee. Utawala Beats and Bubbles. Haya. Hakuna watu wa Utawala. I am sorry. 2 minutes for watu wa Utawala ifike 21:39. Utawala we will close na tufunge live. Nimesema Utawala. Wewe kaa Thika, kaa huko Wangige, kaa kila mahali. Nimesema Utawala. Hakuna.
You have 2 minutes Utawala. Take your 10,000. And in those 2 minutes, kama ni mtu mmoja amefika na ni yeye peke yake, nampea hiyo 10,000. Wait, you have 2 minutes. I'm not adding any time. Courtesy of Maina wa Mombasa, sio AI. Hata ukifika utake kunywa drink, ndio hii. Kunywa. Mimi sikunywi pombe. Kuja ukunywe. 1 minute. Kerubo, hadi minute iko kwa mkundu yako. 1 minute. 1 minute. Ikifika 21:38, 39. Okay, 21:40. Imeisha. 21:38. Nikutumie, sina hiyo pesa ya kutuma. It's clock down, locking down, Beats and Bubbles. 1 minute. 1 minute for someone watching. Nitawaitia representative mmoja na nimpe 1000 mkiona. Watch the space. Hapa tu mkiona. Hello. Hi. 1 minute, one person. Amongst you, one person. No, amongst you. Where? No. Nimesema, unajua unapiga kelele. Nimesema amongst you, one person only.
Naitwa
Okay. Mama.
Wairumu Wakia Maitu Wakia Nyukwa.
Watch it carefully. Where? Madam, I am posting. I am never posting. Have this. Bye.
How much?
Hiyo ni yako.
Halo. Niseme asante kwa
Zingine zote kwa mfuko.
Unacheka sana. Umefeel aje?
Kesho siku ingine.
So,
Ni mtu amesema Thanksgiving.
Joy, Joy, nataka kapatie dhao.
Huyu ni mpe
Sponsor dhao.
thao.
Tupe dhao. Petit.
Nimpe huyu thao.
Anaita petit.
Hapo. Angalia. Madam, ujue apostiwi, ndio ujue apostiwi.
Asante sana. Asante.
Wewe Joy, unasema ni mboka.
Mboka hatuchangi.
Hapa hatuchangishi. Nimesikia.
Hatuchangi, tunachangia.
Thank you so much. Anthony ni Jerry, You thought ukifika hapa utanyimwa juu ni mboka. I'm sorry. Oya Kolo. Sawa. Mimi nimepeana hiyo pesa. Kesho utakuwa wapi?
Niweke moto nipandishe tutapea.
Wataka kupatiana tena? Haya, nakuweka mod. Hell, mwenye atapandishwa atapewa thao. Watu wa tano because wewe nimepeana thao yangu tano.
Yako nakurudishia.
Asante. Maina wa Mombasa ndiye anakupandisha.
Anapeana 2500, anasema tano.
2500. Huyu nimempatia 3500. Huyu mwenye nimempatia ule pale 15 plus 100, 1000 ya wale. That is 35 plus huyu 1000. 1500. DJ ni 500. Wewe Kino wewe.
Nani huyo?
Wacha nikupandishie. Wacha nikuwekee moto. Nakuwekea mod, nakuwekea mod. And that's what I'm trying. Wewe nikuwekee mod.
Wewe taki. Haya, kupandisha.
Imekuweka no. Nataka kupandisha, nataka kuweka moderator. Ah, wacha nikuadd moderator. Right.
Nyie Kasongo must go.
Okay, it's going 1 minute.
One time.
I hope you inawaka kweli.
Hii ni noma hii. Ngoja.
Maina,
Ngoja.
Is it working? Let me check.
Pandishio kibali.
Ah, wacha wewe ni kwa moderator. Sitaki kulaumiwa hapa. Fuck. Unajua kupandisha
Kidogo tu.
Kuna pause.
Kidogo tu.
I think kama kuna shida network yangu. Hello. Haya, huyu ni mmoja amefika.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.